Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kulike na kushare na comment kwa habari zetu. Habari tulizonazo, breaking news kutoka ndani ya kambi ya klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam ni kwamba nahodha wa timu hiyo John Bocco Adebayor muda si mrefu atakuwa fiti kurejea uwanjani kuweza kukabiliana na timu ambazo zitapambana na Simba. Hayo yamesemwa na kocha na benchi la ufundi la timu ya Simba kupitia kocha wao Patrick Aussems, akiongelea maendeleo ya John Bocco Adebayor, anasema mchezaji huyo hadi sasa ameanza kufanya mazoezi taratibu ya viungo na hasa kuelekea gym na mazoezi mepesi mepesi, lakini kufikia leo siku ya Jumapili, leo jioni, mchezaji John Bocco Adebayor ataingia uwanjani kukabiliana na mazoezi na wachezaji wenzake ili kuweza kushinda katika kuifanya klabu ya Simba iweze kushindana. Akiongelea game inayofuata dhidi ya timu ya Azam, anasema Azam ni timu ngumu, hivyo basi anahitaji wachezaji wazoefu na kwa kadri ambavyo John Bocco Adebayor anaifahamu timu ya Azam Sports Club ya Dar es Salaam, anasema yeye ndiye aliyekulia Azam na Azam ndio iliyomtoa, na hivyo anajua kabisa kwamba anawafahamu udhaifu wao ulipo, na hivyo basi umuhimu wa John Bocco kurejea uwanjani kutawapa matumaini mashabiki wa Simba na wapenzi wote wa timu hiyo ambao wamepoteza matumaini na timu yao baada ya kupigwa goli 1-0 na wateja na watu ambao wamegeuka uteja kwao ambao hawafungiki, wanasema Kagera Sugar. Hivyo John Bocco Adebayor muda si mrefu, mashabiki mjiandae kumpokea kuweza kuitumikia klabu yake ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam kama kapteni na mshambuliaji tegemeo wa timu hiyo. Usisahau kusubscribe.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.